Wetu anatufungulia Samueli wa kwanza 16 21 23, na mimi niko naimba nyimbo fupi, hata kuimba nyimbo fupi mimi tunaimba na korale, mnisaidie. Unaiua nyimbo pamoja, mnisaidie. Naomba kutusomea 1 Samuel 16 21 23. Nabeba mada ya asubuhi ya leo. Msomaji, tusomee kwa upesi. Mpatie mikrofoni ya kamba juu. Safile sio kama iko natosha sauti pia. 1 23.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Daudi akakuja kwa Sauli, akasimama mbele yake, akamupenda sana, akakuwa mwenye kubeba silaha yake. Saulo akatuma kwa Yese akisema, "Ruhusu Daudi, ninakuomba kusimama mbele yangu, kwani amekubaliwa kwa macho yangu." Na ilikuwa wakati roho mbaya toka Mungu ilipokuwa juu ya Saulo, Daudi akatwaa kinubi akapiga na mkono wake, hivi Saulo akapewa nguvu, akapona, roho mbaya ikamwondokea. Amen.
Na wakati roho mbaya ilipoingia Sauli, saa roho mbaya iliingilia Sauli, anampigia kinubi, anapona. Inamaanisha nini? Kabla roho mbaya aingilie Sauli, Sauli ni mtu mzima. Bwana asifiwe. Sauli mzuri. Sauli anaona Daudi anampenda. Sauli anaona Daudi anamfurahia. Lakini roho mbaya ikamwingilia, anataka auwe Sauli. Haleluya. Amezungumza na baba yake, Daudi amepata neema kwangu. Wakati roho mzuri iko ndani mwake, Daudi anapata nini? Neema. Lakini roho mbaya ikaingia, Daudi anakuwa adui. Haleluya. Inabidi nimuue asichukue nafasi yangu. Sio kama mtu mwananyelewa. Ni mtu mbaya ama ni mtu mzuri? Tutamtia nafasi gani? Sauli ni mtu mbaya, amesema anapenda Daudi. Wakati anaona Daudi akamtamani, asema baba yake niruhusu nimbebe, akuwe karibu nami. Lakini wakati roho mbaya ilimwingia, ule ule aliyependa akatamani amfanye. Sauli ni mtu mbaya, ni mtu mzuri? Kila mtu ampe jibu. Kila mtu ujipe jibu. Angalia wa pembeni yako. Mwambie sio mimi. Mwambie sio mimi. Sio mimi. Mwambie mzuri, mwambie sio mimi. Haleluya. Haiko shida ya Sauli. Haiko shida ya Sauli. Lakini kunakuwa kitu kimeingia ndani ya Sauli kinamfanya tofauti na jinsi anakuwa. Ndio maana Daudi kauliza Sauli, unataka uwe Sauli? Daudi akasema sitaua Sauli. Kwa sababu gani sitaua Sauli? Kwanza mimi namjua ni mpakaniwa wa Mungu mafuta. Ijapokuwa neno la Mungu linanielezea nini? Alitaka auwe nani? Daudi. Daudi alielewa akasema Sauli haiko wewe. Sasa kama sio Sauli ni nani? Usinione, usinione mimi. Usinitazame, usinitazame mimi. Bali utazame Ibilisi, shetani mjanja atendaye. Haleluya. Leo tunataka kuzungumzia neno fupi. Sio mimi, ndio yetu. Sio mimi. Mtu anapozaliwa, wakati mtoto anazaliwa, kila mtu anaita mtoto nani? Tunamuita nani?
Haleluya. Tunaona atoka mchamba atalie, kisha tena kesho anafanya. Bali kupiga majirani, wewe mama unasema usishirikiane tena na wale ni babaya. Mimi kesho anatoka anafanya. Anaenda ni ana utovu ya upendo. Haleluya. Mtu amezaliwa hana hali ya kufanya dhambi. Yeye anakuja anamcha Mungu. Inamaanisha nini? Wakati mtu amezaliwa anapofika dunia, dunia kunakuwa shida. Haleluya. Biblia inaniambia wakamtupa shetani ulimwenguni, wakasema ole wako we dunia na watu wanaokaa ndani. Wakati shetani iko na shuka, akafanya technique de guerre. Technique de guerre, akaacha kwanza mapepo zake muanga, akaziacha kule. Alipofika dunia akaacha hapo zingine. Haleluya. Ameacha hapo zingine na akashuka kusini, akashuka na pepo zingine. Haleluya. Sasa mtu ni nani? Mtu naye ni mwili ama ni jengo ambayo inahitajika ikae ndani ya roho. Haleluya. Wakati Mungu aliumba mwanadamu, akampulizia pumzi ya uzima, akaweka ndani mwake roho wa Mungu. Lakini mwanadamu alipofanya dhambi, roho wa Mungu ikamwondokea. Mwanadamu akakutanika amekuwa uchi. Mwanadamu akakuwa mtungi mtupu. Wakati ile roho wa Mungu ilipoondoka, kukakia roho nyingine ikaingia. Kuna mtu ananifuata? Wakati roho wa Mungu ameondoka, usizani utabaki pekee. Kutokea mwingine roho atafanya, ataingia. Kama roho ya kwanza ilikutuma ufanye mema, roho wa pili naye atapenda ufanye vyake. Ndio maana mimi nasema hivi, mtu ni jengo ama ni makao ya mapepo na roho wa Mungu. Haleluya. Kama roho wa Mungu akae ndani mwako, yaani mapepo zinakaa ndani mwako. Kama mtu atabakia bila roho ambayo inamuongoza. Niliweka kitu moja kwenye stati yangu na nikiweka kwa page ya Facebook, nilisema hivi: l'homme n'est pas responsable de ses actes. Derrière toute action d'un homme, il y a un esprit. Donc, l'homme est un esclave des esprits. Alléluia. Ase mtu maactes zote za mtu anafanyaka haiko ndio responsable ya zile actes. Juu ya nini? Nyuma ya kila tendo yenye mtu anafanya kuna roho. Na kama kuna roho, maanake mtu ni mtumwa wa nini? Wa roho. Ni mtumwa wa maroho ama ni mtumwa wa mapepo. Ndio maana Yesu akasema atendaye dhambi ni mtumwa wa nini? Wa dhambi. Haleluya. Juu ya nini? Kuna pepo imeingia, imeharibu ukawaida wa mtu. Wakati pepo inaingia, imegeuza ukawaida. Sasa kunakuwa tofauti. Kwanza, kunakuwa roho ya kwanza inatawala mtu, ndio wanaita Roho Mtakatifu. Mfransa Roho Mtakatifu akakujaza, banasema Mswahili banasema amejazwa, ama Mfransa banasema il est rempli de Saint-Esprit. Bwana asifiwe. Amejazwa na Roho Mtakatifu. Na yule mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu, matendo yake, kuishi kwake, utu wake utaambatana na Roho Mtakatifu. Kujazwa na Roho Mtakatifu sio kusema Bwana anasema usiogope mwanangu. Kujazwa na Roho Mtakatifu haiko kisu yule upili watu wanasema amen amen. Lakini kujazwa.
Elezea kimejazwa. Sina haja ya kukwambia nina nguvu za Roho Mtakatifu. Kama matendo yangu hayanishuhudii, sina roho. Kuna roho mbili zinatawala mwanadamu. Kama sio roho wa Mungu, ni roho wa pili sasa. Roho wa pili ndio tunaita ni mapepo, mademo. Haleluya. Mademo zikajaa mtu. Mfransa wanasema ule mtu iko
Possédé.
Iko tofauti na kukuwa na mimi. Ule iko possédé. Haleluya. Amejaa na mapepo. Kila tendo mbaya ni tunda ya pepo moja. Haleluya. Ukaona mtu ni mlevi, uenda ndani mwake kuko pepo gani? Ya mlevi. Ametawaliwa na yule pepo. Haleluya. Ukaona mtu anapenda ugomvi, usijiulize mbili tatu, hana roho wa Mungu, ana pepo ya ugomvi. Unajua leo tunapigana, tunauana juu hatujui kama si yule mtu, lakini ndani mwake mna pepo. Aliyeomba akasema nini? Ase watu wamejaa na vitu ambao mzazi hawezi vimaliza, ambao serikali haiwezi vimaliza. Acha nikuelezee, hata ufunge mwizi sana toka Mkristo tena anafanya. Sababu gani? Siyo yeye, kuna pepo anamtawala. Serikali haiwezi maliza nguvu yake, fimbo haiwezi kumaliza. Kuna mmoja ana uwezo ya kumbadilisha, ni Yesu Kristo. Haleluya! Ndio maana kuna watu wakajitapa, zamani na mimi nilikuwa sawa na nyinyi, na mimi niliimba, na mimi niliua, lakini wakati neno lilikamata ikaondoa mapepo, ikaweka Roho Mtakatifu, akasema sio mimi nimeishi tena, lakini ni Kristo anaishi ndani mwangu. Roho mwingine ameishi ndani mwake, tayari matendo yamebadilika. Unajua shida tunakuwa kanisani kwani watu wengi wanahitajika deliverance, ijapokuwa wanakuambia nishakuwa delivered. Haleluya. Leo kila mtu atafanya kile dhambi personnel. Kuko mtu anabeba pepo 7, kuko mtu anabeba pepo 10. Tunachekaka Marie Magdalene asema ni mtoshaka pepo 7, lakini kuko mwenye na zaidi ya 7. Kuko mwenye na chuki, akakuchukia hata kusemeshana, pepo ya chuki iko ndani mwake. Kuko na kiburi, akakuonyesha macho, unaregreteka macho nini ulimuona, pepo iko ndani mwake. Sasa ule tu mpige kofi, unavia bure, utampiga unapiga nchi, haukupiga ile roho. Zaidi ukampiga na kuonyesha kiburi zaidi. Kuko mtu mmoja akanielezea sasa, alikuwa anapiga mtu fimbo, anampiga anapiga mtoto wake fimbo, mtoto ndio anamuona hivi, anampiga anampiga, kisha nilikuwa naanza sema na haki hata na haki hata. Haleluya. Atalia nini? Eske ni yeye? Kuna pepo ndani mwake. Wakristo tuelewe ya kwamba mambo mengi tunayoona haiko yule mtu. Kuna pepo ndani mwake. Tunapaswa pigana na pepo, hapana kupigana na mtu. Ukatosha pepo, mtu atapona. Haleluya. Sasa mnanielewa? Kulikuwa mambo tatu ningegusia, lakini juu ya muda sitaigusia leo. Nitaka kusema kitu kinaitwa obsession. Kama obsession ni kitu gani? Na ya pili ilikuwa oppression, na ya mwisho ndio possession. Obsession na oppression ni vitu mbili vyenye vinapatikana navyo ndani ya nini? Ya possession. Mais juu ya muda nikagusia pale, sitafika kwa niko na lazima nifike. Bwana asifiwe. Lakini obsession ni pepo imeingia ndani ya mtu, imegeuza mafikara yake. Mafikara inaanza waza nini? Mabaya. Unajua watu wengi wanafanya sana. Hawanamkaki tu anaamka sasa nafanya nini?
Ninafaa sana. Pombe. Asemi ishtuki. Biblia inatuambia na tamaa inachukua nini? Mimba. Mimba ikakomaa inafanya nini? Kila kitu mbele ukifanya kinaanza mroho. Mtu yuko composé na vitu tatu. Kitu ya kwanza ni nafsi. Kitu ya kwanza ni nini? Nafsi. Kitu ya pili roho, na kitu ya tatu mwili. Sasa pepo zinaendaka wapi? Pepo juzi atake mtu, wakati wanasema obsession ni wakati zile pepo zinaenda ikala munafsi na mroho ya mtu. Oh, nafsi na roho ya mtu inajengwa ama inaungwa na mawazo. Haleluya. Pepo kabla ikupige kwa nchi, kabla tuone mtu akuwe msharati, kabla tuone mtu akuwe mzinzi, yote inamwanzia wapi? Mawazo. Haleluya. Mawazo. Mnajua leo pepo za usharati zimejaa. Zimejaa juu ya nini? Mzungu amekuletea internet ya rahisi. Sisi tumekomana juu twende kwa internet ni kwenda mu cyber cafe. Na juu ulipe franka ni za mingi. Sasa mwenye alikuwa anajua ni internet alikuwa mwajiri. Haleluya. Maintenant mzungu anakuletea kwako. Wewe sasa yuko unafundisha mtoto, lakini saa aliingia mshamba, vyenye alianza fata vikamumbia kwa nini? Mawazo. Utajiuliza, mtoto wangu alikuwa mzuri, lakini brusquement anafanya. Wewe sasa nini? Kuna mawazo imeingia. Au pepo inaingia kale, ni mawazo inaingia. Haleluya. Juu mtu akuwe escroc ni mawazo. Huyu anavala vile na mimi tunaweza kwenda vile wapi? Haleluya. Iko yeye peke. Mawazo na kuyu ndamupiga ndakuwa kailukuta. Nini? Pepo nafanya. Wakati vitu yote vingi inatokea nje, roho inatokelea roho, pour que vijimanifeste nje, tunaita obsession. Haleluya. Haleluya. Sasa kuna kwenda pengine, badala ya pepo kujaa ile nafsi, akili ya mtu imemjaa, ile pepo inaanza onyesha maeffets zake nje. Alikuwa mpole, anageuka mtu wa nini? Wa hasira. Toke vinatoka nje, vinaanza jimanifeste kunini? Kwa nje. Tunaanza viona na nini? Na macho. Siku moja nilikuwa niko na jiswali, namna gani msichana walizaliwa mwao, baba yake na mama yake ni bazimu, anageukaka malaya wa kwenda kumakabare. Bwana asifiwe. Nilikuwa niko jiswali, namna gani tu anaweza geuka? Mtu mwenye alikuwa anachunga, mtu mwenye wazazi walilea, mzazi anamtarajia kwa vya mzuri, kesho anamkutana aisha kwa mwanani na yuko anavala nusu chupa, nusu chupa, yeye kule kule. Unashikiza huyu mtu mwenye alikuwa anavala fagilia pale, leo anaanza vala nini? Nini ndio imemfikia? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usizanie ni yeye. Ukaanza mpiga fimbo na ujue kama kuna pepo, utakorogana bure. Haleluya. Kuna pepo amepambana nayo. Mdunia huu mna mapepo zimetembea. Pepo ziko mtandao, kwenye internet. Mapepo ziko pale. Nyinyi mnapenda internet, pay attention, mfanye angalisho juu kuna mapepo ambayo zinafanya. Siko mu internet. So fungula page, ile pepo naona unaipenda inarukia wewe. Wana sagani nilipenda. Kama jina yake ilikuwa shutu Telefoni. Bwana asifiwe. Kuko mwingine pepo utakutana mu mazingira. Sio kila mtu atageuka rafiki yako. Kuna watu wamejana na pepo. Ukakuwa rafiki yake, tokea ukuwe rafiki yako ilibadilika. Ndio maana Biblia inaniambia na tabia mbaya zinaua mwenendo. Hapana, niambia ndamubadilisha. Ndamubadilisha, ndamwokokesha. Dada alishapendana na mpagani tuku iko na kunya masenga 70 centilitres. Dada unajua ulishapenda. Ndamwokokesha. Wewe uona yoko kuokokesha mtu. Ulishafanya muujiza ngapi? Ulishafanya muujiza ngapi? Kuokokesha mtu ni zaidi ya miracle. Njoo miracle akabambia kilema kinatembea mbinguni haihangaikiaki. Lakini Biblia inaniambia anayetosha mtu ndani ya dhambi anakuwa nuru mbinguni anafanya fedha. Hakuna miujiza kushindia kuokokesha mtu. Bwana asifiwe. Usitafute kufufula mtu, tafuta kuleta watu kwa Yesu. Hii ni muujiza ya kabambi. Haleluya. Sasa wewe pahali watu waokoke, wako naenda munjia zao, ndamuokokesha. Wewe unajua iko na lejo ngapi? Unajua iko na pepo ngapi? Akuwe na pepo ya pombe, akuwe na pepo ya usharati, akuwe pepo ya bangi, akuwe na pepo lejo. Kisha unaniambia utamuokokesha, wewe mwenye na verse moja hauiui. Bwana asifiwe. Na kufika mkanisa hafikani. Kuyafuata mafundisho hafikani. Ndamuokokesha. Ndamuokokesha, utamuokokesha. Kesho tunaona wewe uliokoka kwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu pote kama ufanye angalishi utashikutana mazingira yanaenda ndani imekuharibisha. Zile pepo zinamkamata. Ndio maana kuko mafasi kwenye singi yake hata haiko zambi. Bwana asifiwe. Siwezi tu paingie. Juu ya nini wafanyaka nasema hapa siwezi pafanya. Ninajiopukia yangu. Haleluya. Kuna pepo za mazingira, kuna pepo za mahali, kuna pepo za mamuji. Usipofanya angalisho zitakubadilisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huko mwenye kwanifuata. Esko unaweza shangilia Bwana kwanza? Possession démoniaque ni effet ya mapepo kukamata mtu, kuingia ndani mwake, zinaanza kumfanya kesi yazo zinafanya, zinapenda, zinaanza kutumia kesi pepo zinataka. Haleluya. Wende pigana, anaenda pigana, ase leo na bachapa. Mkristo anasikia maneno ya Mungu alishafanya nini? Leo watanisikia papa. Ukishakutana na mtu anasema watamsikia, mkimbie. Pepo iko muyeye, usipokimbia atakuchafula na wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hai ya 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 ya. Pepo hazijali mtu. Pepo haijali juu mimi na viraka na niko na rukaruka. Pepo haijali juu mimi napataka unabii ya tic tac. Pepo haijali na vile. Pepo najua unakuwa na mwili na saa yote anapaswa pata nafasi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Chuma mingi wanashidanganyaka. Mie njoo, wewe njoo. Uko na mso kushindia Petro. Bwana asifiwe. Uko na mso kushindia Petro. Wewe sio damu na maji na nyama zinakufunulia hivi, lakini ni Mungu wa nini? Baba yangu ananikupatia. Inamaanisha Petro alikuwa connect na nani? Na Mungu. Sio mpatie ufunuo ya tiki. Lakini anakuwa anaelezea Yesu. Vile viko pita yangu pale. Hawezi kufa. Yesu akaona. We, shetani toka nyuma yangu. Toka nyuma yangu. Wanafunzi wameniuliza, sasa Yesu anachanganyikiwa. Sio ni Petro huyu. Lakini Yesu akaelewa. Kwa hiyo muda sio Petro anasema. Kuna roho imesema ndani mwake. Na ile roho ndio nikimbize. Shetani utoka nyuma yangu.
Bwana asifiwe. Usione anaingia ukampiganisha kwa midomo na we pepo ingine ya chuki itafanya. Muone kisi kanisa tunateseka. Mumoya pepo matengano inaingia, amishe ijaa na anakuwa fika mkanisa kwa. Stop asome. Kisha mwingine na pepo ya chuki inaingia sasa. Ehe, najua hapo. Pepo hizi pepo gani ya nini? Na sasa tukaomba, ya Yesu, tumebarikiwa. Tumebarikiwa na nani? Na nani? Mungu gani anabarikia kama tuko na mapepo? Kwa délivré. Kwa délivré. Apia Mungu atoshe zile pepo ziko mwe. Bwana asifiwe. Anayekuwa na roho ya Mungu, cha kwanza tutakiona ni upendo wa ndugu yake. Haleluya. Cha kwanza kenye pepo inaletaka ni kutosha upendo kati ya ndugu. Na tutabakia vipi? Tubakie vile. Hakuna problemu, tubakie vile. Tubakie vile. Unalishakuwa na pepo na ulishakuwa na nini? Biblia inaniambia hivi, ikiwezekana tafuta salama. Bwana asifiwe. Haya, nisome kwa mshairi. Marko 5 1 na 5. Tusome kwa pale tusikie. Mimi sio naona kila kitu mnakiona mnakamata normal. Bwana asifiwe. Haiko vyote vitu vyote ni tutaona mdunia, haiko fair hasa. Kama roho wa Mungu hakuko mtu, maana roho ya shetani iko yeye. Bwana asifiwe. Oh, tutavielewa vile mwingine ishaharibika inaharibika na nini? Pepo mingi tulisha sita mwingine. Ole tukemee zile pepo na sisi tuko naziapie. Unaona mtu anakula mtu, anachoma mtu anasema na walimuua. Unaona pepo za Mungu analeta. Unaona pepo za Mungu analeta. Hapo tunafurahi sasa tunapata na nini? Kisha sasa atateseka na wao watateseka. Nikuelezee. Yeremia akatabiri. Akaelezea Israeli mtaenda lini? Utumwani. Yeremia alikuwa na problem. Sasa alienda utumwani naye akafanya. Naye akaenda. Mgini karibika hata unaomba Mungu ana problem na wewe problem itakugusa. Bwana asifiwe. Kitu tunapaswa kupiganisha ni kuondoa mapepo za mahali. Kufanya maombi, Mungu ondoe hizi pepo zimekaa ndani ya watu. Mungu ziondoe. Lakini utaziondoaje kama na wewe uko nazo? Bwana asifiwe. Tusome kwanza pale mbele.
Mark.
Marko 5 1 5. Tuko na rekodi ile ni mahubiri mashine. Kama mikrofoni haisemi maana yake sauti yako hatutaipata.
Tunasoma Marko 5 combien?
1 5.
1. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Wakafika ngambo ya bahari hata nchi ya Wagerasi. Na wakati alipotoka chombo, mara moja mtu aliyetoka pahali pa makaburi mwenye pepo mchafu akakutana naye.
Alikuwa na pepo mchafu akakutana naye.
Alikuwa na makao yake katikati ya makaburi, hakuna mtu aliyeweza kumfunga hata na minyororo.
Ule mtu amekuwa na mapepo, hata wamfunge minyororo za chuma, lakini hakuna nafanya, anazikata.
Kwa sababu alifungwa mara nyingi pingu na minyororo, naye alikata minyororo na alivunja pingu.
Ndio,
Hakuna mtu aliyeweza kumshinda.
ndio.
Siku zote usiku na mchana katika makaburi na vilima
Njia zake, fasi yake kwa kuishi ni makaburi na milima. Kutanana naye utaona balaa.
alikuwa akipiga makelele na kujikata kwa mawe
Alikuwa analiaka tu, niko na shikataka. Wewe unaweza shikata. Wewe unaweza shikata?
Na pepo ni mwendawazimu. Pepo sena cha mtu, mtu anageuka mwendawazimu. Ce n'est pas possible mtu mwenye na roho timamu usimama unasema ndakupiga na unaanza rukiana. Ça c'est être normal. Mwenye iko normal afanyake vile. Ukisha vifanya ni nini? Pepo inageuza mtu mwenda wazimu. Ule mtu haikuwa yeye, iko na shikatakata, kutanana naye unapata jaribu. Kuko watu wanapenda kupigana hapa. Na anajishitakiaka, mie kupigana niko champion. Lakini na champion yako jua iko wewe ni pepo. Bwana asifiwe. Kama upendi funguliwa wakupatie na trophée, wakupatie na ballon d'or wa kupigana. Mais huyo siku moja hata ilikuwa volonté yako, siku moja utasamba juu ya nini ukupigana ufunguliwe. Bwana asifiwe. Mtu wowote anayekuwa na mapepo analinganishwa na mwenda wazimu. Est-ce que c'est normal? Dada mwenye anajiheshimia umwone tosha pala kanguo kapata hivi na nafanya na anatembea vile. Badada mjini, c'est normal. Ana nini? Na amekuwa nani? Mwenda wazimu ndio unamwacha na pale. Bwana asifiwe. Sasa hapa sasa ndio mimi nafika, haufiki osha kwa fundi. Bwana asifiwe. Kuna wakiliana wao kwa makaburi sawa. Sasa maisha yake ndio ilikuwa kulini. Kwa siku moja naona réseaux sociaux mtu alishapakala hivi ndio mnashitiana madada. Kisha anatia sasa na kama njoo vile hivi hapa, kisha fikia sasa huku tunaanza kufunika na macho. Kisha iko hivi sasa. Ukamwona utasema nini? Si mwenda wazimu. Aone kama mwenda wazimu ni mawili. Mtu tu mwenye na pepo wa uzinifu ni nani? Mwenda wazimu. Juma mbuzi na nyama ndio zinapenda ile na nafanya sasa. Lakini mtu wa akili Mungu alimpatia haya. Mimi mwenda wazimu ana nini? Ndio maana mtu akakuchamba na kwambia ndakupatisha haya, usipigane naye, sema niko afase na nani? Niko pembeni na nani? Sema jina nilishasema. Uko pembeni na nani? Sasa utapigana mwenda wazimu. Ukapigana mwenda wazimu wanakuita nani? Yeye kupiganisha au unafanya? Kimbia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuko vingine hailombe kuvijibia. Kuko vingine hailombe kuvisema hapo. Ukisha viona ile ni pepo kuna kutafuta. Geuza mgongo enda. Ase nikadharau nikanyamaza watanionea. Ukitaka unionee. Ukanionea sitakuwa mfupi. Nitabakia tu mrefu. Ukanionea sitagonda. Nitabakia tu na mwili yangu. Ukanionea nitabakia tu kisimi. Ukitaka unionee, lakini nafanya nini? Bwana asifiwe. Acha nikuelezee. Wote wenye Mungu anasemeaka ni wanaitikaka wawaonee. Bwana asifiwe. Mtu mmoja akasema hivi, Daudi unakuwa mwenda wazimu. Mtoto wako anasimama kukuchamba hivi na uko namuona, turuhusu twende kata kichwa ile nyangalakata. Daudi akamwambia mwache huyo, kama Mungu alimruhusu alichambe, mumwache afanye. Juu nani ndio alifanya? Ule ni mwenda wazimu. Mtu mwenye alishaanza chambana haiko yeye. Daudi anajua haiko na mtoto wangu huyu. Kuna roho ilishaingia ndani mwake. Na kama ile roho nataka pigana nayo mimi sitaweza. Mwenye anapiganaga na roho ni roho. Acha Mungu ashiokipe naye. Acha Mungu ashiokipe na ile roho. Wewe nyamaza. Kuchunga undugu ndani ya kanisa ni kuyua nyamaza vitu vingine. Bwana asifiwe. Ni kuyua nyamaza. Haiko kila kitu kenye unaona ndio utasema. Haiko kila kitu kenye unaona ndio utawaka. Acha mimoyo uiache. Bwana asifiwe. Hata vilikuumiza roho uiache. Ikiwezekana tafuta nini?
Salama. Haleluya. Haleluya. Je, kuna mtu anisikia? Kuna mtu anisikia? Acha nikuelezee neno moja. Wakati Yesu anakutana na ule mtu, sana kutanana naye. Mtu anaona anakuia Yesu. Oh, ile ni filmu ya Balibale. Tuende kule filmu yenye mnajua. Si ndio? Asa akaona Yesu akarogota jiwe akafanya. Akapenda kumwona Yesu juu yeye wote walukia mbele yake anakoroganaka naye. Kuko watu hapa hawezi ishi na mtu. Kila mtu anakoroganaka anakuwa problematiki, haiko yeye, kuna pepo. Kama alishashindwa kukusikia, ule mwenye anabadilishaka roho atambadilisha. Bwana asifiwe. Mtoto akakushinda mwache, muoneshe Mungu. Bwana wako akakushinda mwache, mshtaki kwa Mungu. Ukakuwa na problemu na mtu mwache, elezea Mungu. Mungu anabadilishaka roho, atamgusa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya Yesu. Yesu akamuuliza yule mtu, akamwambia Yesu kwanza, mwana wa Adamu, tuko na we nini? Tunafia nini? Mbona siku zetu za kutufunga hazijafika? Tunajua kama utatufungaka. Pepo zinaamini kama siku moja Yesu atafanya. Tunajua, tunaamini. Mimi siku zetu hazijafika. Utuache kwanza tubakie Mungu tu. Utuache kwanza, utuache kwanza. Haleluya. Nilipenda Yesu. Nilipenda Yesu. Kama mfungue, alipenda yu juu wanafunzi yake waelewe. Akamuuliza, nyinyi ni wanani? Wakamwambia hapana, siko mmoja, lakini tuko wanani? Tuko legio. Unajua legio? Leo tunaweza ita brigade. Brigade ni kikundi cha majeshi kenye kiko composé entre 8000 na 10,000 militaires. Bwana asifiwe. 8000 na 10,000 militaires. Sasa legio ilikuwa brigade ya Warome. Legio haiko chini ya mapepo. Alielezea Yesu legio juu aelewe. Legio ni nombre. Maana alitaka elezea Yesu tuko 8000 pepo. Umutu mmoja uko pepo ngapi? Utashinda ndo makambo. Ah, kila mtu anjeshangalia. Mwangu uko pepo ngapi? Chuki ni pepo. Wivu ni pepo. Kusengenya ni pepo. Kuchonganishana ni pepo. Kuiba ni pepo. Anja vihesabie vile vyote vinasumbua roho yako. Tamaa ni pepo. Paka na mimi niko sawa ule pepo. Sihesabie zishakuwa ngapi? Zishakuwa ngapi? Na wewe Yesu akakuuliza utasema mko wangapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Na wewe Yesu akakuuliza leo utasema mko wangapi? Wewe mtu mmoja uko na kiburi. Wewe mtu mmoja uko na chuki. Wewe mtu mmoja hausalimianaki. Asiye na hata wasilisha. Na kuko wengine tuko na ubiri lakini mroho kwa sema atoka nasema vile mimi naye tu. Na unasikia kisi mimi nasema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Acha nikudécourager pepo ile. Pepo ile omba leo Mungu aikutoshe ndani. Bwana asifiwe. Affaire ya pepo sikuona pasi kwa Yesu anamwambia kuya tubu kwanza juu tukutosha mwele pepo. Kuya tubu sema kwenye ulipitaka juu tukutosha. Hapana. Affaire ya kutosha hapo pepo wanazikemeaka. Kwa jina la Yesu ondoka. Sina lazima kusema imani yako imekupona. Hana imani. Choma na tuko na korogana na watu. Basi sinaomba badilike sasa hata badilike. Yeye ajue niko ndani shako mwenda wazimu. Mwenye atamweza ni wewe tu. Wewe kemea ile pepo. Asubuhi kemea hayo. Magharibi kemea hayo. Kesho kemea hayo. Kamata maombi ya komba. Chuki ya kwanza kikinashanjaka. Nyinyi mnasemaka combat spirituel, combat spirituel ni nini? Combat spirituel, c'est ndio vita vya. Si ndio mnasema
Kupambana na maroho.
Niende kukata vifungo vya familia. Vifungo vya familia. Mablocage njenge wa Kristo wanayani combat spirituel. Hapana, combat spirituel ni kupigana na mawazo mabaya ambayo yanataka katika familia ya mtu. Bwana sifiwe. Sio vita ya kiroho. Wanasema hatupigane na damu na nini? Tunapigana na nguvu za nini? Za giza. Ndio maana wanasema mchunge dhamiri yenu safi, mchunge akili yenu safi. Vita kiroho ni kupigania juu ya akili yako, kupigania juu ya mawazo. Mawazo gani iko na kuyu? Unipiganishe zingine. Mawazo ya zine na kuyu. Kwa jina la Yesu Mungu, niondolee mawazo. Lakini ulishakaribisha sasa. Tuko watu na sisi tunawazaka. Pepo hiyo. Haleluya. Pepo banaikemeaka. Yesu ana lazima ya ule mtu aamini. Hana. Akasema kwa jina la Yesu, pepo toka. Akaiamuru. Pepo akasema, Baba usitufunge. Juu muda wote kufungiwa yefani. Si tunaikalaka mubatu, tunaikala mubitu, tunaikala na manyama. Na unajua Baba kisi tunaikala mu manyama. Uturuhusu tuingie mzile manini? Turuhusu tuingie mzile manguruwe si. Pepo sawa na itosha, Biblia inasema wanapomfukuza anaendaka. Iko nenda tafuta kwengine kwenye atafanya. Ataingia. Iko tunazunguka. Ulifukuza leo pepo wa kiburi. Ametoka. Haende mbali. Atafanya nini? Anaanza kweli. Biblia inasema anarudiaka akikutana kama nyumba yake iko wapi. Kama tena ulishafungulia. Tena unafanya nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Fais attention, uachie mwili wako kwa possédé na mapepo. Utavijuaka siku moja. Haleluya. Nyuma ya kila tendo ya mtu kuko pepo. Derrière toute action, ukona mtu anafanya acte moja, huyo nyuma yake kuko pepo. Kama hakuna pepo kuko roho, Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Usione mtu tu anasimama hapa anasema mimi à partir ya leo mimi nawauzia hii micro zote juu mimi naona zishazeeka. Zishazeeka. Mtu tu anasimama anasema mimi naziuza. Usizani ni yeye. Kuna roho imemwingia. Bwana asifiwe. Mtu yeye peke hawezi kufanya. Mimi nakwambia mtu akakuwa rempli na mapepo, bado wanamuona safi. Na mtu akajazwa na Roho Mtakatifu, watu watamuona tena sana nani? Bwana asifiwe. Yenye mtu anajazwa na Roho Mtakatifu anafanyaka, mwenye hana roho hataelewa. Hata Bwana asifiwe. Kwenye tumeenda kuinjili, mtu mmoja anaacha nyumba yake. Anaiachia tu watu mbili. Ona nyumba sasa. Tuko naulizana na pastor. Mtu anauza vraiment kwetu tu, mtu anauza pata courage, anaacha nyumba yake ya 4 chambres, mawese, madouche, anatuachia television, maisha tuuzia na maabonnement, si tu watu wawili. Bwana asifiwe. Wana za mtu atapaa vile na hakuna roho ambayo inamwingia ndani. Unajua nini inatusumbua? Watu mingi mkanisa hawana tena roho. Ndio maana nakutoa mpaka mchungaji ya exhorte. Nakutoa 3000 francs. Munaona mkatoa mtabarikiwa, mkatoa vitabarudilia. Batu bebanambiliwa vile nimejaa na Roho Mtakatifu. Mema Roho Mtakatifu wanasikiaga nini? Banisha elewa kama si ndio tumeitwa kubeba kazi yetu. Mimi nyingi wa mapepo atasema nawesha kusumbua sumbua bana. Abaya kama masiku kwa maki. Maki. Bote wenye Yesu alikuwa analomba, alikuwa analomba na biko maki. Dieu ni Dieu wa temps difficile. Tutajua nguvu yake hai kama tuone mna problème ndio tunamuona. Bwana asifiwe. Leo juu ya kucha. Mnisamehe. Sikusema wewe. Sawa? Babu juu ya Anapata naona hii maki. Ule wake alikuwa bien. Mais naye sana sikia vile naye mlango aliacha. Nisome kwanza hii verset. Ephésiens 4 26 27. Nisome kwa ile verset.
Tunasoma Waefeso 4:27. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Wala msimupe shetani nafasi.
Wala msifanye, msimupe shetani nafasi. Français kule anasema msimwachie mlango porte. Jua aingie. Shetani wanamfungiaka. Kinafungiaka shetani mlango ni upendo wa Mungu. Biblia inaniambia hivi, Yesu alipotaka panda mbinguni akasema nini? Baba, ninakuomba uwafanye umoja hawa ulionipatia, juu dunia ijue kama ni wanafunzi. Mungu hakuwaombea wakuwe na tosha mapepo. Yesu hakuwaombea wakuwe na mali za mingi. Gusa ule mwenye nalala, mwambie roho kusema na yeye. Mungu hakuwaombea wakuwe na magari za mingi yenye Bakristo leo biko natafuta. Kenye Mungu aliwaombea upendo. Pourquoi upendo? Upendo vile komparaka na mire. Haleluya. Munaona hii mire pale? Nieleze nini? Nyoka inaweza pita kule mire. Hewa itapita pale. Nini inaweza pita pale? Mais pour que ipite, il faut tuitobole. Tukatobola njia na kunyengelele itafanya. Siafu ndio itafanya. Mais muda wote tukienda funga kuta kitafanya. Njo vile wanafungiaka shetani. Upendo ni mire yenye na protéger kanisa ya nani? Ya Mungu. Ni mire yenye Bakristo wanajenga, yenye hawakuacha hata fuite moyo, wanaichunga juu kazi ya Mungu mule ndani kwa protéger. Usitake kuomba miracle. Kama kuna pesa one miracle, omba upendo. Kama kuna pesa one vipofu waone, ambia Mungu tupatie upendo. Kama kuna pesa one Mungu yuko anatenda miujiza, ambia Mungu leta upendo wa ndugu. Bwana asifiwe. Juu ile ni mire yenye na sécuriser œuvre de Dieu. Sasa una kisi shetani anakuya. Anapita hapa. Ah, unafanya. Unafunga. Anakuja tena huko. Anapita. Ah, unafunga. Anasema okay. Chunga nitafute mtu wangu mmoja mwenye anakuwaka mule. Watu wa shetani biko kanisa. Mtu wa shetani tia kidole yulu. Mtu wa shetani tia kidole yulu tuone. Hakuna. Hakuna. Kwa acha niseme ule mtu wa shetani mwenye yuko nje. Yeye hayuko mkanisa yetu. Kisha ule mtu wa shetani, shetani anamkuja anamwambia. Tunasikia kabisa wanatangaza. Ah, tuseme kwa matangazo. Twende kwanza. Si unaona, angalia saa. Saa ni saa gani? 12h25. Aba tunao bwana. Abayuwake kama na sisi tuko watu. Tunaona kisi kukosea. Sio na rendez-vous. Tayari yuko na rendez-vous. Unaona mtu alishaonekana mkanisa hivi. Iya itiki. Iya itiki. Iya itiki. Kumbe muroho shetani iko nasema nini? Iko naongea, sulisha choka. Ona kwanza maisha kawia. Shetani sana manza sema. Kanisa inatoka. Watu wanatoka wakubarikiwa. Ah, leo Mungu ametubariki. Ule anapesa. Aha. Na wale wana vilikuwa leo. Unaona kisi wanaanza. Na wale wana vilikuwa leo. Wale mwingine yeye yumo ilikuwa mroho yako. Wewe ulikaribisha shetani. Kisha unaanza kumwambia na hiyo. Yeye haviyo kisha anasema, "Binini?" Wengine nao wanavipendaka sasa. Binini? Ase ukome kisi tumekawia leo. Na wanasema sema hawachokake. Shetani kuna tafuta mire feni. Wewe roho yako inafunga. Shetani kuna tafuta kwa tafanya. Sasa akakusema akakutana wewe unafunga, utamwambia baba umechukuliwa. Umechukuliwa. Leo ilikuwa siku ya Mungu, Mungu alijitumikia. Kama tumetoka saa Banani bashirudia. Unasema mwenye kushirudia ni mwenye Mungu amepaka mafuta akubariki. Kisha unasema aji, kisha unapenda aombe Mungu akubariki. Kanisa tuko shiletea malaana bila kuyu. Hapana kusema amen. Tuko shiletea laana. Uko nani wewe? Juu useme mtumishi wa Mungu. Hawakukawisha. Hakukawisha. Marahaba. Na anafanya na dua. Marahaba. Haleluya. Tufanye angalisho. Kuna pepo zimetembea, zinaacha uzifungulie mlango. Ndio maana Paulo akasema nini? Msimupe shetani na nini? Nafasi. Msimupe. Tu shetani hana haja umfungulie kimulango kyote sasa vile Romeo anakifungula. Hana lazima. Yeye kuna lazima atoka afanya tu fasi ya tundu ya shindano yeye anafanya. Bwana asifiwe. Acha nipane mfano. Huko filme moja tunazoea kaona ya Waamerika vile kama yako mfano ndio wanaita Terminator 2. Unaiona? Ya kale kama mtu kekana kaka aluminium. Kuko mashapo telefoni. Na kale kama mtu akana lazima bakafungulie nini? Bulango. Maana kakapata tu kakio moya hivi, ataka tundu kapata hivi. Kana shigeuza nini? Mai ya aluminium juu na kama na mai itafanya. Itaingia, ikishaingia kinakuwa kinafanya. Kinakuonyesha sasa kama ni kinani. Tena nipatie mfano wa pili kisi pepo anaingiaka. Ulishapata filmu ya Kirikou? Filmu ya Kirikou. Unaona kuko kamtoni mwaka alikuwa anashusha maji. Kisha kukapia kapanya mwaka wangapi? Kakidogo. Juu kapita mwile tio. Kalikuingia kwenye maji na kutoka kakageuka kana. Ndio vile watu wanaingiza mapepo mwao. Kaliingia saka mawazo. Meka alipofika kanamuonesha sasa. Na si tunaanza teseka juu ya pepo zenye ulifungula. Bwana asifiwe. Ndio maana tufanye angalisho. Wewe mtu mwenye amewahi fungua mapepo, fanya angalisho pepo zisikukamate tena. Wewe unajua kufukuza pepo kisi maini zinalumaka watu. Wewe unajua kukemea pepo kisi na kuwaka. Ulishapata deliverance ya pepo. Mwalishaka ifanye nani? Ne banayua kule pa huduma, si mnayua? Unaona sifiko zinalumaka juu ya kusema pepo ondoka. Mimi unaona kwa nikaribishaka tu. Watu ni kuikaribishaka. Mwako tu balikuima tu, balikuima kulikuwa na lazima wakupatie ration ya $5 wanakupatia 4000 francs, unakaribisha pepo. Ulishavimba. Madame, mbona useme? Mbona za pepo? Pepo inatafuta tu kidogo, nasema hapa mimi napata. Hapa tunataka tenganisha. Faites attention. Wapendwa, sio mtu anafanyaka vile, lakini ni pepo zimejaa watu. Ndio maana Paulo akasema nini? Mtu anapofanya kosa, mumuonye kwa nini? Mumuonye kwa nini? Mumuonye kwa nini? Kwa upendo. Haleluya. Mumuonye kwa upendo. Juu ya nini? Leo anaweza kuwa na hii pepo, kumbe kesho ni wa maana mkazi ya Mungu. Leo anaweza kuwa mbaya, kumbe kesho ndio atapatia kanisa jina. Tukaelewa ile, hata mtu yuko mu makosa tutamupenda tu. Ndio ni mimi naita l'amour dans les erreurs. Hata mtu yuko mkosa umupende. Kawaida yangu, hata mtu alifanya kosa simfukuzake. Waimbaji sama wanakwazika.
Mule unaenda kutangaza. Nani mwenye anatangaza mtoto wake nje? Haleluya. Mama alikuwa anazoea niambia hivi. Ase kwabo walikuwa anasemaka kingelitokaka mkuu kama walifanyaka kinatoka, lakini kia mtumba uweze kikataa. Awe mubaya awe mzuri ni wako. Haleluya. Awe mzuri awe mubaya ni wako. Kuko watu mingi humu benye bayafunguliwa, biko na mapepo, banaweza kwa matendo ya mubaya. Usibageuze watu, usibakimbize, usimfukuze. Kuko mtu mmoja sitasema jina humu mkanisa, na ule mtoto nilimfuata arudilie Mungu, akitumikia Mungu, alikatalaka, akasema kuko mtu watu mbili walinivunjia moyo. Eske mie tu ndio nilitenda zambi za mubaya juu wanifukuze? Haleluya. Ule dada alikuwa anavaa protokoli, ilikuwa ni certain dimanche. Kisha kumbe watu wao walimuona mubi ngarangara kule nje. Sasa alikuwa pale kumulango, bakakuya bakamsukuma, nilikuwa ni certain dimanche. Akaenda akakuwa analilia pale kurobine. Nilitokaka nikamwona kwa alia siku yake kama ni nini. Kisha pale akapotea mkanisa. Tulianza kufuatana naye, tulifuatana naye. Mwisho njoo akaniambia hii neno. Asema ule batu wale batu Mungu atabauliza tu roho yako. Bwana asifiwe. Mtu anaweza kuwa humu na muda akukutanana na Mungu hivi. Kisu ulikuya haiko ndio kile leo. Ulikuwa na mapepo za mingi. Mimi Mungu yuko ndani kwa kubadilisha. Vumilia na wengine juu haiko. Ah, tuachie pale. Aliyesikia maneno ya Mungu, hakuna mtakatifu. Hata mimi nisipofanya hangi, pepo inapasha nivaa. Na mnapasha kukukwaza. Napasha kukua mubaya mbele yako. Na unaanza kuwa unasema na papa teshe. Kwanza naitwa alihubiri ile mahubiri ndio. Kama tu sikumfungia mlango atafanya nini? Ataingia. Mara ngapi tumekaribisha shetani? Usione mwenzako na mimi sitakuona, lakini tusimame, kila mtu ajiombee.